Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi lakini?
Fresh kabisa.
Hongera sana, kazi nzuri.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Nice. Leo kwa mara ya kwanza na rasmi kabisa mmetuambia Wasafi Festival inaanza lini, mkoa gani na taratibu zake zote. Tuiongelee kwa ufupi kwa wale ambao watakuwa hawajakutana naye hii.
Wasafi Festival inaanza tarehe 24 Mtwara na Ngwanda, sijaona. Tarehe 30 Iringa, Samora. Tarehe 2 Morogoro. Nyumbani. Of course ilibidi nikaze kwamba tamasha lazima lirudi nyumbani Morogoro. Ni kuonesha kwamba mikoa mingine ipo na tunatangaza kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini tumebidi tutangaze hii mikoa ya mwanzo kwa sababu ya kuanza pirika na timu itaanza kwenda kesho Mtwara, na kuna timu kesho inaenda Iringa, na kuna timu vile vile kesho inaenda Morogoro. Yeah.
Na kwa nini tunaanzia Mtwara? Ni kwa sababu ya Harmonize amekuwa mkali sana kutaka mkoa wake huo wa kwanza ama ni nini?
Msimu wa korosho huu. Kama juzi Mheshimiwa Rais amewapa zawadi wauza korosho ya kuambia wasikilizwe kuuza korosho zao kwa vile wanavyotaka. Sisi tutakuwa nani wa kuwanyima wale zawadi ya kuwapelekea Wasafi Festival? Kwa hiyo unaenda, ilikuwa tuanze mkoa mwingine, lakini tulivyoona ile bitu ipeleke nanilio ya Mtwara. Na ni muda wa Mtwara kupata burudani kutoka kwa Wasafi as a team. Tunapelekwa na Makonde mmoja, anapeleka Waruguru, Wanyakyusa, kwenye mkoa mmoja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Nice. Juzi kati Mbosso alikuwa Arusha wakati Rayvanny alikuwa Zanzibar. Halafu Harmonize ilibidi aperform Kenya, which haikuperform kutokana na propaganda za hapa na pale za mapromota. Kama mameneja mlifanya hatua gani baada ya kuona msanii wenu amedhulumiwa?
Sisi kila msanii ana management yake husika. Tulipoona tuliwasiliana na manager wa Harmonize ambaye yuko huko. Nadhani hivyo yuko kwenye ndege anarudi nchini. Vitu vingi hatujui. Tumeona kama nyinyi mlivyoona. Tunasubiria afike aelezee uongozi, kwa sababu kila msanii sisi tulimpa manager wake. Tunataka kuona sisi hela yetu tu imeingia kwenye account. Basi. Kwa hiyo story yoyote iliyokuwepo Kenya tutaijua baada ya manager wa Harmonize kufika nchini.
Mr. Puaz ambaye. Okay, niambie, ikitokea mmegundua kwamba kulikuwa kuna tatizo kwa mapromota, mnafanya nini kama manager wakubwa kabisa wa WCB?
Tutaangalia mkataba unasemaje, ndio tutapita kwenye hiyo sehemu. Sababu huwezi kusema chochote kama hujaona mkataba unasemaje. Na tumewaachia meneja wapya ili nao wakue. Mimi kuna sehemu itafika na mimi nitaenda zangu hija, sitaki tena mambo ya muziki. Kwa hiyo hawa wanaokuwa waweze kuendeleza mazingira ya sanaa. Kwa hiyo ukimuona mtu anapata challenge unamwona Yasa anakuwa. Sisi tutafika sehemu kufanya show, ma promoter akatukimbia. Hapa Kenya tumefanya show Ujerumani kama unakumbuka, tumekimbiwa. Kwa hiyo ni kawaida. Yeah.
Nice. Na kwenye moja kati ya kauli za Diamond ni kwamba anatamani sana kumuona Alikiba kwenye Wasafi Festival. So far taratibu mmeshazianza labda au baada ya yeye kusema ndo mtaanza taratibu?
Kwa sababu yeye ndo ameona na yeye ni kiongozi wa Wasafi, hatuna budi kufuata. Nina bahati nzuri kwa sababu nina urafiki mzuri, ni kama mama yangu manager wa Alikiba. Anasimama namuitaga mama, sijawahi kumuita Seven hata siku moja. Kwa nitampigia, au kama nisipompigia mimi kwa sababu anajua ninamudu au ananimudu, nitamwachia salamu au Fera azungumze naye. Ikiwezekana tutafanya, kwa sababu it's a business. Hawezi kukataa pesa. Akiona kuna willing ya kufanya atafanya, kama atakuwa ametingwa na majukumu mengine atazungumza. Yeah.
Mmekuwa mkitiz pia na rasmi imeanza leo ingawa tulikuwa tukiisikia 88.9 Wasafi FM. Tuiongelee hii pia kidogo.
Mwanzo mgumu, lakini tunaamini kwamba tunaanza Dar es Salaam, tunaanza Pwani, tutarudi Zanzibar. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusimamie. Kabla mwaka haujaisha tufike mikoa mingi. Tuna plan ya kufika mikoa mitano ndani ya mwaka huu kabla hatujabadili mwaka. Tunaomba washabiki wetu waendelee kutune 88.9 Wasafi FM. Hii ni ya kwao kwa sababu hii ni yetu sote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.